Majeshi ya Israel yameendelea kufanya mashambulizi makali ukanda wa Gaza kwa siku ya nne mfululizo, huku wakilenga bandari na kivuko cha Rafah kinachounganisha Gaza na nchi ya Misri. Maafisa wa Palestina wamesema zaidi ya watu 900 wameuawa katika mashambulizi hayo. Wanamgambo wa Hamas wameendelea kurusha makombora kuelekea Israel wakiulenga mji wa Ashkelon. Msemaji wa waziri mkuu nchini Israel amesema jibu lao kwa Palestina litakuwa la kishindo cha ajabu. Hii inatokana na shambulizi lililofanyika siku ya Jumamosi na kundi la Hamas nchini Israel ambalo halitasahaulika vizazi vyote. Rais wa Marekani Joe Biden ametaja mashambulizi ya Hamas yaliyofanyika nchini Israel kuwa ni uovu mtupu. Rais Biden amesema ripoti za familia na watoto kuchinjwa ni za kushtusha mno na kuongeza kuwa Marekani inazidi kutuma silaha zaidi na mifumo ya ulinzi wa angani ili kuisaidia Israel. Jeshi la Israel limethibitisha ndege ya kwanza iliyobeba silaha hizo iliwasili jana jioni. Waziri wa kigeni wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kusafiri leo Jordan na Israel kujadili namna ya kuimarisha usalama wa Israel. Hatua hii inakuja kufuatia vita kati ya Israel na Palestina katika ukanda wa Gaza kwa kile ambacho kinatajwa kuwa ni mgogoro baina ya nchi hizi mbili. Hadi sasa mamia ya watu wengi zaidi wamekwisha fariki dunia, huku miongoni mwao katika nchi ya Israel watu kujitokeza kuweza kuandaa mazishi ya halaiki katika kuwazika wale marehemu ambao wamefariki dunia kufuatia vita hivyo. Vita hii inakwenda takribani siku ya 5 kwa kile ambacho kinatajwa kuwa ni mgogoro baina ya nchi hizi mbili, huku kundi la Hamas likizidi kushambulia maeneo ya nchi ya Israel. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa onyo kufuatia kile ambacho kinatajwa kuwa kupunguza mauaji kwa raia. Hatua hii imefikiwa baada ya watu wengi zaidi kuweza kupoteza maisha kufuatia vita hivi vinavyoendelea pale katika ukanda wa Gaza. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi kuhusu vita hivi, sisi kama ZTV tutakuwa wa kwanza kabisa kukupatia taarifa hizi. Hivyo mtazamaji, tunakuomba uweze kusubscribe, kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.